Toboa mimi. Mji umejaa wachawi kila pembe, alafu wanafanya uchawi wao kinaga naga kabisa bila kuogopa mtu. Lakini na hakika kwa uwezo wake Mungu, mimi ndio chanzo bwana, sishindi na kitu hata siku moja. Nitashinda tu hivi vita, kwa sababu mimi namtegemea Mungu, wao wanategemea Mungu yao. Nitawashinda tu insha Allah.
Ulifuatilia ambalo unalizungumza. Sio kwamba ndio yaacha hapa na hey. Sasa mbona hujaweka kwenye mfuko hizo nguo?
Mama na wewe naenda kupitia kwa mama cha kubanga pale, nataka nasuke nywele mbili kwa sababu kule ugenini yani hata mtaa sijauzoea. Na sisi nisuke nywele mbili mpaka siku ambayo mtaa nauzoea nitakuwa nishapata mafunzo.
Nisikilize vizuri mwanangu. Basi unajua mkakako kwa Bolt kule, haya itakusubiri mpaka muda gani usuke, umalize ndio na Bolt naye anakusubiri.
Mama na wewe kusuka hizo nywele tatu unatumia muda gani jamani? Si dakika 2 tunakuwa nishamaliza. Na wewe Bolt sijui Bolt sijui Bolt hata nisubiri tu sasa itakuwaje?
Tuache hayo mwanangu. Sasa narudia tena mara ya pili. Ya mwisho hii mwanangu. Kalifanyie kazi nililokuambia. Kumbuka kabisa kinachokupeleka kule sio kufanya kazi. Pale kazi iliyokupeleka pale unaijua. Kumseti mpaka ingie kwenye 18. Unasikia? Fanya vile vile, mtege kila mitego, fanya kila unachokifanya. Yule aliyekuwa pale lazima atoke. Maisha magumu haya. Angalia hatujamaliza. Tunaona bati hizi. Utafikiri leo tuko sijui wapi. Tutoe hapa mwanangu, ikiwezekana tuweke bonge la kitu. Yaani hii ndio tuzibe. Plasta rangi mwanangu, kila kitu. Toa pesa pale. Lete mwanangu. Umesikia?
Sasa kwenda taratibu sio nasindikiza.
Lakini mwenzangu nitamisi miguu ya kuku mie, maana mimi mwenyewe mvivu kutafuta miguu ya kuku, wewe ndio fundi, nitakumisi.
Ah, mwenyewe nitaibizi maana kule kule sidhani kama kuna hiyo hivyo vitu jamani.
Sasa sina kule miguu ya wewe ya nini tena miguu kule na kule wewe mwanzo mwisho mikuku yenyewe.
Mikuku yenyewe na ladha gani kwenye miguu ya kuku mama? Miguu ya kuku ukiitia na kachetani wewe usifananishe na vitu vya ajabu.
Na kile chichukulia kile pilipili kipa kwenye pilipili kaki fagio fagio kile cha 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 cha.
Yaani aki haya bwana mimi nacheka.
Haya. Haya, nenda kasuka ondoke mwanangu. Wahi, Bolt ya watu wahi.
Haya mama.
Haya. Jamani cha watoto wangu wanaondoka.
Hao nisindikize Binyondo na wewe.
Haya haya. Jamani ndio kusindikize.
Nisindikize.
Cha kigodoro ya anaondoka.
Habari sasa.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Kaka, nimefurahi sana kukuona. Kaka, naomba nisaidie, nina changamoto. Yaani na binti yangu kamefukuzwa shuleni, kamepungukiwa ada, hivyo na kipindi hiki cha mitihani, nakuomba sana.
Aliyokuambia kama mimi nasaidia watu ni nani?
Hapa hapa tu mtaani kaka, kwani ukifanya mambo mazuri unafikiri watu wanashindwa kukuambia?
Kwanza pole kwa kunisubiri muda mrefu. Labda cha kukusaidia waga haya mambo hayo yanahusiana na hela. Waga sipendi kuzungumzia haya mambo tukiwa hadharani hivi. Umeelewa eh? Na hivyo umenikuta niko busy, kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo ukipata nafasi njoo tuzungumze zaidi.
Asante sana kakangu, mimi naomba nikushukuru sana sana sana, Mungu afanye wepesi.
Oh wow, kumbe wewe. Haya, karibu. Karibu sana.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya.
Hakika umetoka.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona.
Karibu.
Jiona mshindi
Karibu.
Asante.
wenda utoto ndo namsumbua, vumilia labda bado hajakuwa Kibona.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani.
Sawa.
Nikuletea kinywaji gani?
Chochote tu. Maana mimi mtoto wa Uswahilini hata sichaguagi. Ila kwa nilivyochoka, naomba tu niletee maji.
Sawa, ngoja nikuchukulie. Unaonekana mcheshi sana. Natumaini utachangamsha nyumba yetu. Unaitwa dada nani vile?
Naitwa Kibona Binyondo.
Oh, okay. Kumbe ndo wewe. Mume wangu alishaniambia kuhusu wewe na shangazi yake ambaye ni mama yako na wewe. Kumbe my wife kabisa.
Kabisa, na yule wifi mwenyewe binamu. Mbona itakuwa pambe?
Wifi unaonekana na maneno mengi.
Kawaida.
Jisikie kama upo nyumbani. Nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi pia kukufahamu. Kwa kuwa na amani, kuwa huru kabisa kama upo nyumbani, sawa? Tunaenda kuelekeza chumba chako cha kulala.
Washirika, kuna ugeni umekuja katika mji wetu, na huo ugeni unaonekana una nguvu za ajabu. Huo ugeni unaweza ukatukwamisha katika mipango yetu, tukashindwa kukipata kile kiumbe.
Ina maana anaweza kupindua katika utawala wetu.
La hasha, hawezi kupindua ufalme wetu habadani, lakini atatukwamisha, tutashindwa kukipata kile kiumbe.
Mkuu, mimi naomba nikapambane naye mimi mwenyewe, hiyo kazi niachie mimi. Haiwezekani mkuu mgeni anakuja kuingia kwenye himaya yetu, tena anataka kupambana na utawala wetu. Hatuzidi sisi mgeni.
Mkuu, haiwezekani kabisa hilo. Mimi mwenyewe nitalivalia njuga, sitokubali kabisa mkuu. Lazima nihakikishe kwamba tunapambana naye. Hatuwezi kuogopa, sisi ndio wenyewe, sisi ndio watawala. Kwa nini mgeni tumuogope? Mkuu, ulifanyia kazi hilo, mimi nitakwenda mwenyewe Binyondo, sitokubali hilo.
We, umenifurahisha Binyundo kwa hilo. Umekwiva kwa uchawi. Hilo jambo tunakuachia wewe, fanya ipasavyo.
Sawa kabisa, umetuma mtu, nitatekeleza na nitahakikisha kwamba tunafanya kile kinachotakiwa, hakuna kuogopa.
Safi sana.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi Kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo.
Kibona. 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 Mbona umelala sebuleni?
Kaka, kumbe umerudi.
Nimerudi, nenda kalale chumbani.
Nilipita na usingizi kidogo.
Okay, pole.
Hata nilikuwa na shauku sana ya kukuona na nimekumisi kakaangu.
Nimekumisi pia. Muda umeenda sana, nenda kalale. Ukitegemea sebuleni kuna mbu.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi Kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Umelia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua.
Akatui. Ona ilivyolala inapumuliana tu. Baada ya kila mtu akatafute chumba chake, inalala chumba kimoja. Sasa leo nawachenye wote leo, napiga wote. Natafuta chula yule kimbaumbau, nimempeleka Ifakara kulima mpunga, kawa mzukule wa Mfakara. Sasa hapa natafuta mwingine hapa. Ngoja niwachenyete. Hapa nimeenjoy. Ngoja niende nyumba nyingine hapa, bado nyumba kama 5 hivi au 7, alafu ndo nikapumzike. Sijatosheka. Nakula tu vinono mbwile.
Amka. Mbona sielewi. Hivi ninavyojisikia mimi nao najisikia au? Mbona nimeingiliwa shoga yangu? Hata mimi. Maua, Maua. Amka bwana. Maua, amka. Kuna nini? Amka bwana, usiku kuamsha muda wote unajisikia vile.